يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، أي ليوحدون. الله سبحانه وتعالى أسمى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، sijaumba majini na wanadamu kwa lengo lingine kuu zaidi ya kuniabudu mimi peke yangu, yani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Liya'budun ay liyuwahidun, ili wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada yake. Na ibada haiwi ibada wala haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala illa bi shartain ithnain, isipokuwa kwa sharti mbili. Ibada yoyote Allah subhanahu wa ta'ala hataikubali ikiwa haitatimia masharti haya mawili. Kwa lazima mu'min na muislam afahamu pale ilipokuja khitab kuambiwa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, afahamu ibada hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala haiwezi kukubaliwa wala kusihi ikiwa imekosa moja ya masharti mawili ama yamekosekana yote mawili. Ibadallah, sharti ya kwanza ikhlasul ibadati lillahi wahdah, kufanya ikhlas, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kumtakasia yeye dini yake. Mtu asikusudie kwenye ibada yake ya aina yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Wama umiru, hawajaamrishwa kufanya lengine lolote illa liya'budu Allah, isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, mukhlisina lahu ad-din, wamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake dini yake. Kwa hiyo ikhlas Ni sharti ya kwanza ya kusihi ibada. Mtu akiwa atafanya ibada yake lakini akawa hana ikhlas kwenye ibada ile, basi ile ibada haiwezi kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu imekosa sharti hii adhim ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini yake peke yake. Qala ta'ala, qul illaha a'budu mukhlishan lahu dini. Sema ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul illah a'budu mukhlishan lahu dini. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio namwabudu. Qul illaha a'bud mukhlishan lahu dini. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio namwabudu, kumtakasia yeye Allah subhanahu wa ta'ala dini yake. Ibada Allah, ibada ni sharti ikhlas, ipatikane ikhlas kwenye ibada ile. Yaqulu Allah ta'ala, wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la. Iwe mtu pale anapofanya amali, sawa ni sadaqa ama ni amali yoyote ya sala na nyinginezo, wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza, iwe hali yake ni hali hii, iwe sio yafanya ibada yoyote ile kwa kuwa kuna mtu amemfanyia ihsan, sasa leo yuamlipa. Iwe hakuna yoyote ambaye yuamlipa kwa ibada ambayo yafaa afanyiwe Allah subhanahu wa ta'ala. Wama li ahadin indahu min ni'ma, hakuna yoyote labda aliyemfanyia yeye neema na aliyomfanyia hisani, tujiza, ikawa yuamlipa. Asifanye ibada kwa aina hiyo illa ibtighaa wajhi rabbih al-a'la, afanye ibada ile ibtighaa wajhi rabbih al-a'la, kutaka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala uliotukuka na kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Afanye ibada ile ikhlasan liwajhi Allah ta'ala wabtighaa mardatihi subhanahu, iwe atafanya ibada kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka malipo anapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada Allah, Allah subhanahu wa ta'ala sema, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu 'inda rabbih. Bala man aslama wajhahu lillah. Qala Abu al-Aliyah والربيع من أسلم وجهه لله أي أخلص لله. من أسلم وجهه لله, yule atakaitakasa amali yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقال سعيد بن جبير من أخلص وجهه أي من أخلص دينه, yule atakaitakasa dini yake asimfanyie isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falahu ajruhu 'inda rabbih wa huwa muhsin falahu ajruhu 'inda rabbih, basi ujra wake na malipo yake atayapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من أشرك فيه معي أو من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. رواه الإمام البخاري. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye hadithu al-Qudusi, ana aghna ash-shuraka'i 'ani shirk, mimi ni mkwasi wa washirikina na kunishirikisha. Bimaana sihitaji Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji washirika kwenye kuabudiwa, hahitaji wenda na wenza kwenye kuabudiwa. Man amila amalan, yule atakayefanya amali yoyote. Man amila amalan nakira fi siyaq ash-shart yufidu al-umum. Man amila amalan, yoyote atakayefanya tendo la aina yoyote, ashraka fihi ma'i ghairi, akanishirikisha na yoyote kwenye ibada yoyote, taraktuhu wa shirka, nitamwacha na shirki yake, na huyo aliyemfanya ushirikina ndio atakayemlipa, lakini si Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, mu'min na muislamu Afaa achunge ibada yake pale anapomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Utizame moyo wako, wafanya hilo kwa nini? Je, wafanya kwa kuwa ni mazoea, ama wafanya kwa kuwa watu wasiseme hufanyi? Wafanya kwa nini? Urudie moyo wako vizuri, utakase moyo wako, alij niyatak, iangalie nia yako vizuri. Wafanya ibada kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya madhi ya watu, watu wakuambie kwamba wafanya sana. Wafanya ibada kwa ajili ya sum'a, ili usikike. Wafanya ibada kwa ajili ya nani? Ikiwa ni kwa ajili nyingine si ya Allah subhanahu wa ta'ala, taraktuhu wa shirka. Allah subhanahu wa ta'ala sema nitamwacha na shirki yake. Kwa hiyo ibada Allah, jitahidi kupigana na moyo wako kila siku pale unapofanya ibada, kwani hakuna kitu kizito kwenye kupambana nacho kama nia yako na ikhlasi yako. Ikhlas ni jambo gumu sana kulidhibiti, la takasa zote moyo kupigana nao na kupambana nao, iwe hutamfanyia yoyote, na usitizame macho ya watu, usiangalie yoyote, muangalie yule aliyekuumba, aliyesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yule peke yake ndio umwabudu na umtakasie dini yake, uwe utamwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha na yoyote katika viumbe vyake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، شرط ya pili ya kukubaliwa ibada ni mutaba'atu rasul sallallahu alayhi wasallam, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Abdullah, i'lam, ibada yoyote ikiwa umefanya kwa ikhlas, ukajitahidi, ukamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada yake, hukufanya ibada ile isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu sharti ya pili ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibada yaweza kuwa ikawa na ikhlas, lakini je, ibada ile ni katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ikiwa la, basi jua umeacha sharti ya pili ambayo ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibada haiwi ibada isipokuwa kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, i'lam anna jimaa ad-din aslan, fahamu kwamba jimaa ad-din yani mkusanyiko wa dini, au i'lam anna jimaa ad-din aslan, fahamu dini yote imekusanyika kwenye misingi miwili, alla na'budu illa Allah wahdahu la sharika lah. Msingi wa kwanza, tusimwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila ya kumshirikisha na chochote. Wa alla na'budu Allah illa bima shara. Na msingi wa pili, tusimwabudu Allah isipokuwa kwa kile alichokiwekea sheria. Huu ni msingi wa pili. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Faman kana yarju liqa'a rabbih, yule ambaye yataka kukutana na Mola wake, akutane kwa hali mzuri na alipo na Allah subhanahu wa ta'ala, falyamal 'amalan salihan, basi atende matendo mema, ay bimutaba'ati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Salih, tendo haliwezi kuitwa tendo jema isipokuwa ikiwa limeafikiana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala Kwenye ibada yake na mtu yoyote. Hii aya hii imetaja masharti mawili ya ibada, al-ikhlas wal-mutabaa, na pia imetaja masharti haya mawili kwenye aya Allah subhanahu wa ta'ala, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Man aslama wajhahu lillah, yule atakayetakasa dini yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa muhsin. Qala Ibn Kathir rahimahullah ta'ala fi tafsirihi, wa huwa muhsin ay muttabi'un fihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Muhsin yani amefanya ibada yake kwa ikhlas, sharti ya kwanza, wa huwa muhsin, wa alhal wa huwa muhsin, na hali ya kuwa yeye yuamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndio ibada yake imekamilika. Ibada Allah, ibada yoyote itizame haya masharti mawili, sharti la ikhlas na sharti la mutabaa. Chochote unachokifanya ambacho wataraji thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi jiulize, je, haya ni katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kama la, usijitie tabu. Kama ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, shika kwa magego yako, fuata. Man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin, na akawa ni muhsin, yani muttabi'un fihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, akawa ni mwenye kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye ile amali yake na kile anachokitenda. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wal hadithu fi sahihain, yule atakayefanya tendo lolote au mwenye kuzua jambo kwenye dini yetu hii, uzushi kwenye dini, ma laysa minhu, jambo ambalo haliko kwenye maamrisho yetu, fahuwa raddun, basi jambo hili ataregeshewa mwenyewe. Qala Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala, hadha alhadith yadullu bimantuqihi anna kulla amalin laysa alayhi amru ash-shari' fahuwa mardud, wa yadullu bimafhumihi anna kulla amalin laysa alayhi amru ash-shari' fahuwa ghayru mardud. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala sema kwenye hadithi hii hadithi kwa namna ilivyokuja maneno yake, mantuki yake ni kwamba yoyote atakayefanya tendo la aina yoyote ambalo halijakuja kwenye mafundisho ya sheria, hajalifundisha Allah wala hajafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi jambo lile ataregeshewa mwenyewe wala halipwi. Na yule ambaye atafanya jambo ambalo liko kwenye mafundisho, mafhumu ya hii hadithi ni kwamba atakayefanya jambo lolote ambalo ni katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi jambo lile halitarudishwa, bimaana litakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hizi asli mbili na sharti mbili hizi muhimu za ibada, al-ikhlas wal-mutabaa. Tizama pale unapomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wamwabudu kwa ajili gani? Ikiwa ni ikhlas, basi tizama jambo la pili, je, kile unachokifanya ndivyo hivyo alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa naam, basi endelea, na ikiwa la, tafuta yale aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uyatekeleze na uyafanye. Fanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafunza na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kutulekeza. Ibadallah, al-ibratu bilittiba' la bikathrati wal-ibtida'. Ibadallah, al-ibratu bilittiba' la bilkathrati wal-ibtida'. Mazingatio ni kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sio kwa wingi wa matendo, sio kwa wingi wa matendo. Qala Allah ta'ala, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayah liyabluwakum Ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala sema ameumba uhai na umauti kwa nini? Liyabluwakum, ili awatahini nyinyi wanadamu. Ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu ana matendo bora zaidi? Allah subhanahu wa ta'ala hakusema ayyukum aktharu amala, nani ana matendo mingi zaidi, kwa sababu ibra si kwa wingi wa matendo, ibra ni kwa uzuri wa matendo, vile atakavyoafiki sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayyukum ahsanu amala. Qala al-Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, kama dhakara dhalik Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi, akhlasuhu wa aswabuhu. Ayyukum ahsanu amala akhlasuhu wa aswabuhu. Qila wama akhlasuhu wa aswabuhu? Qal inna al-amal idha kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idha kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal. Wal khalis ma kana lillah, was-sawab ma kana ala as-sunnah. Ibadallah, al-Imam az-Zahid Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala asema maana ayyukum ahsanu amala, nani ili awapatie mtihani, nani kati yenu ni mbora wa matendo zaidi? Asema ahsanu amala bimaana akhlasuhu wa aswabuhu, ni matendo yenye ikhlasi zaidi na yaliyopatia zaidi. Akaulizwa akhlasuhu wa aswabuhu ni nini? Akasema tendo lolote likiwa limefanywa kwa ikhlas lakini halikuwa sawab, halikuwa limepatia, lam yuqbal, basi tendo lile halikubaliki. Na ikiwa limefuata sunna na limepatia lakini halina ikhlas, pia halikubaliki. Lazima tendo lolote na ibada yoyote ipatikane ikhlas na as-sawab. Kisha akasema al-ikhlas ma kana lillah, ay akhlasu ma kana lillah. Ikhlas ni ile ibada itakayofanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na aswab ni ile itakayoambatana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, kwa unapofanya matendo usisumbuliwe na wingi wa maneno, usisumbuliwe na wingi wa vishawishi. Angalia sharti hizi mbili. Je, nafanya kwa ajili ya Allah? Naam, weka tik. Angalia sharti ya pili. Je, hili ninalolifanya amelifunza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Je, hili ninalolifanya amelifunza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama ni katika matendo ya wema waliotangulia? Ikiwa naam, fanya ili leo uingie kwenye radhi zile walizoridhiwa wale wa mwanzo. Ikiwa hawakufanya, usijitie dhiki na tabu ukakutana na Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa umechoka kwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakukuamrisha kuyafanya. Kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Kila khairi ni kufuata wale wema waliotutangulia, wale walioambiwa radiyallahu anhum wa radu anhu, wale kuwafuata ndio khairi yote iko kwenye kuwafuata wale. Wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf, na kila shar iko kwa huku kuzusha na kuacha njia ya wale wema waliotutangulia. Ibadallah, sahali Uislamu wako ni sahali, usiufanye uzito. Angalia, je ni ikhlas? Naam. Je, imefuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fanya nafuata. Na ikiwa haijapata sharti moja katika hayo mawili, wachana na namna hiyo ya ibada, isije ikakuangamiza kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداء الدين. وأذكركم بالصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.